Watu 10 ambao wana shida ya presha na sukari, ambao wana uhakika Mungu anaweza kuwaponya sahi hapa. Na kata tunaendelea na ibada, nataka pia watoke wakapime waturudishie majibu hapa. Wenye presha na sukari, ambao wana presha sukari inapanda juu sijui inashuka chini, kimbia hapa. Watu 10 ambao wana imani, kimbia. Kama una presha au sukari, kimbia. Watu 10, wakifika 10 wanasimama hapo. Simama hapo. Moja, nataka niangalie hivi, niangalie kwangu huku. Wakifika 10 nihesabie 10, hamna mhuduma kunihesabia 10. Wakifika 10 wasije, tosha hawa. Tosha hawa. Pressure na sukari. Nimeita pressure na sukari. Nataka nisikie sauti zenu. Mnaamini Mungu anaweza kuwaponya sahihi hapa? Nataka niwaombe mkapime sahihi hapo hospitalini. Mrudishie majibu hapa hapa. Atakapokuja nini? Utamuona mhudumu yoyote alafu atakuitia nani kati ya mtumishi Jerome au huyo hapa Christina. Sawa? Mnaamini mnaweza kupona? Sema, nyanyua mikono juu. Sema, Baba, asante kwa uponyaji. Asante kwa uponyaji. Pressure, sukari irudi sehemu yake. Sukari, pressure irudi sehemu yake. Pressure, sukari irudi sehemu yake. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Okay, shusha mikono. Nataka niwaguse.
Anasema baada ya kumwombea hapa, yeye alikuwa na tatizo la kusumbuliwa na sukari kwa muda mrefu sana.
Kwa jina la Yesu.
Ndani ya mwaka mzima. Anasema pressure yake, sukari yake ilikuwa inapanda mpaka 18.
Mpaka 18.
Mpaka 18. Anasema mtumishi wa Mungu Special Prophet ulivyoweza kumwombea tu na akaweza kupima. Sukari imeshuka mpaka 5.9.
5.9.
Nashukuru mtumishi. Naona ameenda kupima. Akakuta amesema pressure hamna pamoja na kisukari.
Sukari hamna. Imeshuka kabisa.
Imeshuka, imekuja kawaida.
Ngoja, leta mwenye, leta ile vipimo vyake. Imeshuka.
Imekuja, imeingia kawaida yake.
Imeingia kawaida yake. Kutoka 18. Ngoja. Ngoja tuongee na mama. Imeingia kawaida yake. Ilikuwa inapanda mpaka ngapi?
Alikuwa amenisikia mpaka akalazwa hospitalini akanywa tiribu 4 pamoja na sindano 2.
Akanywa sindano 4 na tiribu 2. Haleluya mama Yeyo. Sema mama Yeyo kwa Yesu. Wamasai wabarikiwa na hii madhabahu. Wao wanapokea uponyaji tu hapo hapo. Chaka mwenzangu sijui unafanya nini. Haleluya.
Amen.
Kumepona.
Nimepona.
Umeteseka muda gani?
Nimeteseka mwaka mzima.
Mwaka mzima. Hebu tuonyeshe vipimo vyake hivyo hapo jamani. Onyesha. Ametenda maajabu nami siwezi. Angalia, pressure imeshuka. Angalia, hapa sukari imeenda 5.9, pressure imeshuka mpaka 131 kwa 60 na ngapi? Na 67. Piga hapo. Piga picha. Ametenda.
Ushuhuda wa papo kwa papo.
Wa papo kwa papo.
Ndio. Muda mfupi ulipoita watu wa pressure na kisukari. Kijana huyu alikuwa na kisukari ambaye alikuwa anafika 25. Lakini baada ya maombi ya muda mfupi kumwombea,
Inafanyaje?
Inapanda mpaka 25.
Mpaka 25. Wewe?
Na sukari.
Inafanyaje?
Inapanda mpaka 25.
Mpaka 25.
Anasema alipotoka hapa akaenda kupima. Amekuja kukuta anarudi na sukari iko 11.2.
Kutoka 25.
Kutoka 25.
Mpaka 11.
11.2.
Hebu njoo hapa.
Amen.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom. Shalom mama. Shalom baba.
Shalom, shalom.
Mimi sukari ilikuwa imenitesa kutoka mwezi wa 11 mpaka hivi mwezi huu wa 8. Leo asubuhi nimepima sukari iko 25. Baada ya kutoka hapa
Leo asubuhi ilikuwa 25.
25.
Baada ya maombi
Baada ya maombi hapa sukari nimepima iko 11.2.
11.2. Kutoka 25.
Huyu mama alikuwa anasumbuliwa na sukari. Ilikuwa inapanda mpaka 11. Na anasema asubuhi alikunywa soda, chai pamoja na mkate. Lakini baada ya maombi
inafanyaje?
Nikinywa kitu cha sukari inapanda.
Mpaka ngapi?
Inafika mpaka 11.
Usipokunywa?
Nisipokunywa inakuwa kama 6.
Inabaki si kawaida. Sukari na kurudisha sehemu yake kwenye moyo, kwenye damu. The name of Jesus.
Akaenda kupima, sukari imeshuka 6.4.
6.4.
Ndio.
Hebu simama hapo. Sukari ilikuwa inapanda ngapi?
11. 11 na daktari kaniambia niache vitu vya wanga, lakini leo nimekula ugali na soda nimekunywa.
Ngoja, daktari alikwambiaje?
Niache vitu vya wanga kama ugali na ubwabwa.
Na ubwabwa.
Kwa sababu vina
na vitu vya sukari.
Lakini Mpaka 11.
ilikuwa inapanda mpaka ngapi? Mpaka 11.
Nikitumia vitu vya sukari kama soda.
Na leo asubuhi?
Leo nimekunywa soda nilikuwa nasikia kiu.
Ulikuwa unasikia kiu?
Kabla sijaingia hapa nilikunywa.
Ulikunywa soda.
Kichwa kinaniuma hapa
kichwa kinakuuma.
Hapa hivi.
Baada ya maombi ya muda mfupi?
Baada ya muda mfupi nilivyoenda kupima ikawa hii 6.4.
6.4.
Ndio.
Kutoka 11 mpaka 6.4.
Ndio.
Hebu onyesha namna hii hapa. Mpe Yesu makofi. Haya, tosha makofi. Mpe Yesu tena makofi. Amen. Barikiwe. Shalom.
Nabii.
Ndio.
Dada huyu alikuwa anasumbuliwa na pressure. Pressure ya kupanda. Pressure ilikuwa inapanda kuanzia 156 chini ya 110. Baada ya maombi ya
pressure inapanda. Kuanzia muda gani? Kuanzia lini pressure inapanda?
Kuanzia 2019.
Kuanzia 2019. Inafika ngapi ikipanda?
Inafika mpaka 190.
190.
Kwa chini 110.
Kwa ngapi?
Kwa chini 110.
Chini 110, juu 190. Hapo unatulia hapo. Usihangaike tena hapo. Kwa jina la Yesu. Amen.
Ameenda kupima hospitali, majibu yanasema pressure imeshuka 137 kwa 197.
Ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 156 chini ya 110. Baada ya maombi pressure imeshuka 137 chini ya 97.
Chini ya 97.
Ndio mtumishi.
Karibu. Muda gani?
Kwa miaka miwili. Kwa miaka miwili.
Kwa miaka miwili.
Ndio.
Ilikuwa inapanda ngapi?
Ilikuwa inapanda kuanzia 156 mpaka 170, kwa chini 110.
Kwa chini 110.
Ndio.
Baada ya maombi ya muda mfupi,
baada ya kufanyiwa maombi hapa nikaenda kupima, wakaonesha kwamba ni 137 kwa 97.
Kwa 97.
Ndio.
Imeshuka kabisa.
Ndio.
Hebu mpe Yesu makofi.
Amen.
Miaka miwili. Hebu shika hivi upige picha. Miaka mingapi? Double double.
Ulipoita watu wa pressure na kisukari. Mama huyu anaitwa Rehema Paulo. Sukari yake mara ya kwanza kabla ya kuja hapa ilikuwa inaenda mpaka 29.
Mia?
Ilikuwa inaenda mpaka 29.
Sukari.
Sukari.
29.
29. Lakini baada ya maombi
ni sukari baba mpaka 29 mara
inapanda okay, mpaka 29. Wewe irudishe. Irudishe.
Nakwenda kwa daktari kupima. Sasa hivi sukari iko 13.1.
13 kutoka 29.
Kutoka 29. Na
sukari ilikuwa 29, sasa hivi imeshuka 13.1.
Amina. Mpe Yesu makofi.